Allah subhanahu wa ta'ala ameumba viumbe vyake katika dunia hii katika makundi matatu. Ama kundi la kwanza, la yaasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yumarun, hawamuasi Mwenyezi Mungu na wanafanya yale walioamrishwa. Hawa ni kina nani? Hawa ni malaika. Ama kundi la pili, hawa hawakukalifishwa, hawa ni wanyama na wadudu, bali wataambiwa siku ya Kiyama, kuni turaban, kuweni mchanga. Ama kundi la tatu, hum mukallafun wa ghairu masumin, hawa wamekalifishwa na hawakuzuiwa na madhambi. Hawa ni majini na watu. Yukhtiun wa yaasuna Allaha rabbal alamin, wanakosea na wanamuasi Allah mola wa ulimwengu. Wa antum taalamun, na nyinyi mnajua, anna kulla insanin yukhti, wa kila mwanadamu anakosea. Wa khairu khata'in, na mbora wa anayekosea at-tawwabun, ni yule ambaye anafanya toba. Walmu'minuna alladhina idha fa'alu fahishatan dhakaru Allaha wastaghfaru lidhunubihim, na waumini ni wale ambao watakapofanya baya dhakaru llaha wastaghfaru lidhunubihim, basi wanamkumbuka Mola wao na wanataka msamaha kwa yale walioyafanya. Anasema mshairi, ta'sil ilaha wa anta tudhihiru hubbahu, unamuasi Mwenyezi Mungu na unajionyesha kuwa unampenda. Dhaka alamalu fil maqali shani'u, basi jambo hili ni baya sana na lenye kukera. Lau kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, lau ingelikuwa mapenzi yako ni ya kweli kwa Mwenyezi Mungu ungemtii. Innal muhibba liman yuhibbu yuti'u, kwani hakika ya mpenzi kwa mpenzi wake humtii.